Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kupiga vita mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yanayofanyika Juni 23 kila mwaka, wadau wakiwamo viongozi wa dini, waganga wa jadi, polisi na vyombo vya habari katika kanda ya Ziwa wamekutana na kujadili namna ya kumaliza tatizo hilo ambalo limetia doa taifa katika taswira ya kimataifa. Pamoja na mambo mengine, katika mdahalo wa siku moja uliowakutanisha wadau hao jijini Mwanza, imeonekana vitendo hivyo hufanywa kutokana na uelewa mdogo na mtazamo hasi uliopo kwenye jamii, hivyo kuitaka ibadilike. Kwa upande mwingine, imebainika kuwa waganga wa jadi wanachochea mauaji hayo kwa kutoa ramli chonganishi.
Tatu. Unakuta wengi kama alivyozungumza ndugu yetu, utakuta tatizo linaanzia ndani ya hiyo hiyo jamii. Kama sio baba, utakuta labda ni mjomba ama ni ndugu yake kwa namna moja au nyingine, ambaye anashiriki kwa namna moja au nyingine kutokana na ujinga ambao umezidi mpaka unakuwa upumbavu kwa sababu ya tamaa, kama alivyozungumza ndugu yangu. Unakuwa mjinga sasa, unakuwa huoni matokeo ya kile kitendo ambacho unaweza kufanya. Kwanza ni dhambi, la pili unaweza kupoteza yule ndugu yako kwa sababu ya tamaa za fedha ama chochote. Sasa wengi yanakuwa ni ndugu yako, baba ama mtu mwingine yote ambaye yuko karibu na wewe, kushirikiana na watu hao wahalifu. Sasa
Albino. Pia tunalishukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kutupa ushirikiano mzuri kila endapo tunapokuwa tunahitaji msaada wenu. Tunawashukuruni sana. Vile vile mlitupa fursa ya kupeleka vijana wetu katika kujifunza mafunzo ya kupambana na janga hili la mauaji ya mama zetu, bibi zetu vikongwe na hawa ndugu zetu wenye ualbino. Tunawashukuruni sana. Na pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mtukufu Magufuli. Pia tunashukuru sana kwa kuwa wanatupa
Josephat Tona ni afisa habari wa uhusiano wa chama cha walemavu Tanzania, anabainisha madhara yanayojitokeza kutokana na walemavu hao kuuliwa.
Tumeona wengine wakifukua makaburi, wanalifanya jeshi la polisi kufanya kazi usiku na mchana. Kuna wengine ndoa zimevunjika kwa sababu kama umemwoa mtu ambaye hana ualbino na wewe una ualbino au ukapelekwa pia sehemu nyingine, kwa ujumla wake lazima itokee hivyo. Lakini vile vile tumeona madhara mengine ni kukusanywa kwa watoto wenye ualbino na watu wenye ualbino, kurundikwa kwenye, mimi naita ni mithili ya makambi, kwa sababu unapowakusanya watu wa aina moja kwenye eneo moja wa rangi moja, huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini ikaenda mbali, zipo kaya ambazo baada ya kupoteza wenza wao hali za maisha yao zikashuka kiuchumi. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi na zenyewe zimeshuka. Bwana Tona alizoea kuamka saa 11:30, sasa inabidi apange muda labda kuanzia saa 2, na ikifika saa 10, saa 11, saa 2, inabidi nikimwona kama ni askari yeyote basi nifanye hivyo. Na wakati mwingine nalazimika ndugu akwambia, se urudi mapema, maana hali ya hewa sio nzuri.
Lakini nini suluhisho la kubadilisha tatizo hilo? Edwin Soko ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa kudhibiti dawa za kulevya, anaeleza.
Makala moja ambayo itatoa dhana potofu, itaelimisha. Ni wazi kwamba vitendo hivi vya mauaji vitapungua. Tupo ndani ya muongo mmoja kuanzia mwaka 2007 hadi 2017, takribani miaka 10. Na tunajiuliza kwenye mada, wachokoza mada wataongea, je, kwa nini tunapokaribia kila kwenye chaguzi data ambayo ni takwimu zinaonyesha kwamba mauaji yanaongezeka, na tukipita kwenye uchaguzi mauaji yana slow down? Kuna reason hapo, lakini kwa wale wanazuoni ni room ya kufanya tafiti, making your research. Tafiti, kwa nini Leo hii tunaambiwa kuna uchaguzi Kenya, tunaambiwa watu wengi wa Kenya politicians tumeshaanza kuwaonaona maeneo ya mipakani wanakuja huku. Wanakuja kutafuta nini hao? Na wakifika watakumbana na nini? Wataambiwa wakatafute nini? Sasa haya yote ndiyo essence ikatufanya tuje pamoja, tukae pamoja, tujadiliane kwa pamoja, lakini mwishoni tutatoka na azimio moja kwamba the way media zinavyo report, media industry in Tanzania, lazima tufikie kwamba vyombo vya habari turipoti kwenye kujenga awareness, kutoa elimu zaidi, kueducate ili watu hii dhana potofu waiache. Na tukifanikiwa hivyo, hatutakwenda kwenye zile press conference za kusema leo hii tunakwenda kuna mauaji yametokea, tunakwenda kuandika mauaji yametokea Misungwi, mauaji yametokea Magu na sehemu nyingine.
Tangu mauaji hayo yaanze mwaka 2007, jumla ya albino 76 wamekwisha uawa, 68 wamejeruhiwa, makaburi 22 yamefukuliwa na kesi 5 kati ya 11 zilizofunguliwa tayari zimehukumiwa.